E bana, mzee wangu unaandika sana na mistari of course inaonekana mtaani nini na watu wana appreciate na wanakubali.
No.
Ushakutana na ile kasumba ya kwamba unaandika ngoma, unamwandikia mtu ngoma of course.
Mm.
Lakini baadaye inakuwa tu for free labda kishikaji, lakini baadaye anashindwa kutoa appreciation au sio bana, au mnakuwa na makubaliano lakini baadaye anakuja na kukataa na vitu kama hivi.
Kiukweli mara nyingi mimi siandikagi ngoma eti kwa makubaliano na mtu au fulani au labda kama ameniahidi kwamba nitakulipa kiasi fulani basi, lakini pia sio kitu changu ambacho na deal nacho sana.
Yes.
Mimi na deal sana na kujitengeneza mimi mwenyewe na mziki wangu, sio kitu ambacho nakipa kipaumbele sana swala la uandishi, kuandikia watu.
Yes. Yeah.
Inavyotokea nafanya for necessary, yani ile pale ambapo kunakuwa na ulazima au na nini, nakuwa nafanya hivyo ya.
Yeah.
Lakini sio kitu ambacho nafanya mara kwa mara.
Yeah.
Nishafanyaga huko nyuma kidogo hapo, nimefanya sana, lakini sasa hivi sifanyi.
Yeah, okay.
Mm.
Sawa, nakubali mzee wangu. Tukaweka listi hapo kwa mfano, tukaweka listi.
Mm.
Listi ya kwanza ikawa wewe sasa ndio tunakushindanisha.
Mm-hmm.
Nani anakuweza kwenye kuandika kwenye generation yako? Au sio bana? Nani anakuweza kwenye chorus? Nani anakuweza kwenye verse? Wewe unajiweka namba ngapi?
Ah, so hiyo sinajulikana kabisa mimi mwenyewe. Kila mtu anajipa namba yake. Mimi najipa tu namba moja hapo.
Namba moja.
Nipo tu mwenyewe.
Oh, pale chini yako unamweka nani?
Mimi tena nafuatia.
Namba 2, namba 3.
Yaani hadi namba 10 ni mimi. Mm.
Namba 1 hadi 10 ni wewe tu.
Lakini pia kuna watu ambao wanafanya vizuri sana. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini lazima ujikubali wewe mwenyewe. Yaani inspiration ya kwanza ni wewe mwenyewe ku appreciate kitu chako.
Ni wewe mwenyewe unavyojikubali.
Sio mpaka watu wakwambie kwamba.
Yes.
Sasa mimi bahati nilopata ni kwamba nilijikubali. Umeona, baada ya kujikubali nikawa sisemi mbele za watu kwamba nimejikubali, lakini nikawa najifanyia mwenyewe. Ila nikaanza kukubaliwa. Yaani unajua zee, kuna mtu anakuja anakuambia da, una kitu kinoma sana.
Yes.
Unakuwa unasema kumbe kitu ninachokifeel mimi hata mtu anakiona.
Hata mwingine anakiona ya.
Ya, ipo hivyo. Lakini ukimfuata hata mtu mwingine naye mwenyewe atasema yeye ni namba moja au labda hatusema, lakini kila mtu anajiona bora.
Yes.
Ushaelewa. Lakini naweza nikakwambia kwa generation yetu hii ambapo tukiondoa A list, umeona msanii kama Lody Music ni msanii ambaye anaandika vizuri sana, ni mkali sana, umeona.
Yes.
Kuna msanii anaitwa D-Love.
Yes.
D-Love ni mkali sana, anaandika vizuri sana.
Yeah.
Umeona. Vanilla yupo generation yetu au ndo ashaondoka?
Ni mwanao pia.
Mwanangu Vanilla mkali sana mzee.
Yeah. Yes.
Vanilla ashaondoka huko eh?
Yeah.
Ashavuka eh.
Yeah.
Wasanii wengi wengi hao tu nimetolea mifano, lakini wasanii wengi wapo wengi.
Yes. Yeah.
Ukimwona mtu yote anapata nafasi mzee, sio mzembe. Mtu kama Dayo, nafasi ambayo ameipata kwenye mziki, amepata sikio la watu wanamsikiliza, umeona, anapiga magoma, anafanya kazi na mabigi, ni kitu kikubwa, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mtu yote ambaye anapata nafasi kwenye huu mziki, heshimu sana, kwa sababu wapo watu wengi wana talent lakini hawaonekani.
Nakubali. Yeah, man.
Shaelewa bana.
Yeah.
Ya, ipo hivyo.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Mm.
Yeah, nimepita pale kwenye Instagram yako, Insta story.
Mm.
Nimeona pale kuna umeliposti if I'm not mistaken.
Mm.
Umeliposti pale kuna mwana anasema kwamba wewe unajitapa sana kwamba wewe unaweza nini nini, tuandae session, njoo studio twende live, alafu watu wananiliwa.
Sometimes ni changamsha genge tu, yani hivi maneno maneno fulani hivi vya kuchangamsha changamsha nini mziki, lakini kila mtu dhimi yake ni kupata hela.
Yeah.
Yaani kila mtu unayemuona kwenye game awe na uwezo kuandika, awe hana uwezo, anaandikiwa, ana represent watu wanakubali, au awe na uwezo wa kufreestyle, au ana uwezo wa kufanya kitu gani.
Yeah, sure. Yeah.
Umeona, kila mtu, hata wewe mwenyewe hapo unataka hela.
Yeah, sure.
Umeona, kila mtu lengo lake ni kupata hela. Ukiwa na hela watu ndo watajua wewe sasa ndo mkali.
Yeah, sure.
Mwenye hela ndo mkali mzee.
Yeah, kweli.
Ushaelewa, wewe ukali wako peleka huko.
Yeah.
Lakini hiyo yote ni changamsha genge. Ila tukirudi kwenye ukweli, mimi ni mkali sana.
Kinoma noma.
Nakwambia kabisa.
Yeah.
Na kama watu wakinipa sikio wakanifuatilia vizuri, wasikilize nyimbo zangu, afu waje waniambie ipi ngoma mbaya. Yaani mtu akae atulie vizuri, asizishindanishe, asikilize ngoma moja moja, aseme hii ni nzuri, Hii ni kali, unakuta tu ngoma zinazidiana ukali.
Yeah. Azisikilize tu. Yeah.
Yeah. Pia kitu kingine ni kwamba sijui nilikuwa nataka nisemeje, kwa sababu hizi interviews zina tabia ya kujenga na kubomoa.
Na kubomoa, yeah, sure.
Yani unaweza ukawa mwenyewe unatafuta nafasi yako, lakini kutokana na kile ulichokiongea watu wakachukulia negative.
Negative, yeah, sure.
Lakini maana yangu ni kwamba nilivyosema kwamba msanii yoyote ambaye yupo tayari kunishirikisha afu anaamini kwamba anaweza akanifunika kwenye verse, mimi sipo hivyo kabisa.
Akakufunika mle ndani. Yeah.
Yaani bora hata nifute mara 10 mzee. Kwa sababu mimi nataka kitokee, natamani nikifanya kitu na mtu kitokee kitu kizuri sana. Umeona, siku zote ndio hivyo. Na ndio maana wananiona mimi nachelewa sana kutoa hata collaboration. Sio kwamba watu hawapo ambao wapo tayari kunisupport na kunipa collab, lakini nakuwa natafuta kitu kizuri zaidi ambacho nikifanya na mtu kikionekana mbele za watu, mtu ata appreciate.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nipo makini sana hata kwenye kuchagua nyimbo, kwenye kwamba nitaingiza sauti kwenye wimbo huu au nitaandika kitu fulani, umeona. Mimi bana ni bora tutoke draw, lakini usinipoteze kwenye wimbo.
Usinipoteze.
Yani hicho kitu yani nakuwa naona kabisa yani kama hivi si yake ishakuwa kali, mimi inabidi niue sana.
Yeah, man. Yeah, man. Na mimi nitafute kali.
Na ndio maana chunguza nyimbo ambazo nimeshirikishwa. Si unazijua?
Yeah, man.
Fuatilia. Alafu nenda kaangalie mle Iniesta nilivyotembeza. Unajua Iniesta mapande mengi, ipo hivyo, yeah.
Mapasi mengi, yeah.
Ipo hivyo.
Sawa mzee wangu, hai. Kuna vitu viwili ambavyo nataka tumalize sasa. Una feel nini au unajisikiaje unaposikia Mkubwa na Wanawe, au sio bana? Au Mkubwa na Wanawe, Mkubwa Fela. Unajisikiaje ukisikia kitu kama hicho hapo? Alafu kitu cha pili nataka tuongee kuhusu Chege. Tuanzie kwanza kwenye Mkubwa na Wanawe.
Mkubwa na Wanawe ni, yani Mkubwa na Wanawe ni ndo Mkubwa na Wanawe, yani tuseme ni chuo. Yani ndo naweza nikakwambia kama wasanii watakuwa na tabia ya kukiri sasa hivi, kama sio 80% 70%, wasanii wengi wanaokuwepo kwenye industry wanafanya vizuri wamepita pale.
Wamepita Mkubwa na Wanawe. Yeah, man.
Yani ipo hivyo yani. Sema tu naonaga tu kuna wasanii hawapendi kusema au labda hawajawahi kuulizwa pia. Ushaelewa.
Yeah, man.
Lakini Mkubwa Fela nadhani akikaaga au Chambuso akikaa kwenye TV akiangalia hivi, kwa sababu unamjua mimi nikikaa kwenye TV hivi kiukweli mwenyewe nikiangaliaga nyimbo, nikiwa naangalia nyimbo nakuwa naona huu fulani, tulikuwa naye pale huu fulani. Na ndio maana unaona unaweza ukaona mimi nifahamiana na watu.
Yeah, man.
Hivi unajua mimi nimefahamiana na watu wengi sana. Nimekuwa kwenye rotation ya industry kabla hata sijatoa wimbo wewe.
Kabla hujakuwa, yeah, man.
Sijawahi kutoa hata wimbo, lakini nilikuwa kwenye rotation ya watu ambao wapo kwenye industry kwa sababu ya Mkubwa na Wanawe.
Yeah, Mkubwa na Wanawe.
Kwa hiyo imenipa vitu vingi. Imenipa vitu vingi, imeniongezea watu, imeniongezea pia ufanisi, yani tuseme uwezo wa kuwaza, yani kwa sababu pale kulikuwa na ushindani.
Yeah.
Umeona? Na ndio maana nilivyokuwa nasema kwamba nikisema kwamba mimi ukinipa, nikisema nakaa kwenye wimbo wako
Na unipite humu ndani nakufunika.
kwa sababu pale kulikuwepo na watu wakali sana kunizidi mimi.
Noma.
Kulikuwepo na watu wengi sana wakali, umeona, kuzidi hata, yani watu wakali wamezidiana, ushaelewa.
Yeah, man.
Na kuna wengine si nimekwambia 70% ya industry kwa sasa hivi watu wanaofanya vizuri wamepita pale. Kuna wengine hawajawahi kuonekana popote, hawajawahi kutoa wimbo wote, lakini wakali sana kuliko hata wengine ambao wanaonekana.
Lakini ni wakali. Yes.
Au kuliko hata sisi ambao tunaonekana.
Yes.
Ushaelewa? Kwa hiyo pale kulikuwa na ushindani. Yaani mtu akubali kushindwa. Umeona, kila mtu anaitaka hiyo fursa ya kuondoka mjini.
Yes.
So imenijenga sana.
Yeah, man.
Mimi binafsi imenijenga.
Yes, nakubali mzee wangu. Cha mwisho sasa tumalizie kuhusu Chege. Unaposikia Chege au unapomwona Chege ana historia gani kwenye maisha yako? Kitu ambacho pengine kuna watu sasa hivi wanakutazama wanakuona noma sana lakini hawafahamu kuhusu wewe. Chege ana historia gani kwako?
Chege ndo mtu alokuja akanambia fanya hiki. Yaani mimi nilikuwa nachana na kuimba, lakini kuimba nilikuwa na kuficha kwa sababu kulikuwepo na watu wakali kama nilivyokuambia. Bwana naye kulikuwa na watu ni wabaya mzee.
Yes.
Yeah, kwa hiyo wakati na chana Chege kuna siku alinikuta nipo na chana napiga piga gitaa. Akanisikia, akanipa comment nzuri sana. Akaniambia noma.
Yeah.
Unaua.
Noma sana, una talent na nini, una sound tofauti. Ilivyokuja akaingia ofisini kule. Baadaye mimi nilikuwa naimba. Kulikuwa hamna watu hiyo siku, kulikuwa hamna watu wengi. Nikawa naimba napiga gitaa, ndo akatoka tena akaja akanikuta mimi akashangaa, kumbe wewe ndo unaimba tena.
Unapiga gitaa.
Wewe si unachana eh. Yani unajua zile. Basi ukiimba unaua sana yani. Usijicheleweshe sana.
Yes.
Kwenye kuchana utachelewa sana mpaka watu waje wakuelewe.
Wakusikie sio leo.
Imba kwa sababu una sound tofauti pia. Utasikika mapema sana. Na ni kweli kitu ambacho alikisema.
Yeah, man.
Mimi nimesikika wimbo wangu wa kwanza Tutaheshimiana mzee.
Yes.
Ndio nikaja nikafanya remix na Baraka.
Na Baraka yacho.
Kwa hiyo wimbo wangu huo wa kwanza watu waliufahamu. Kwa hiyo ndo yani watu wanapokuwa wanakisemea kitu, yani hao ndo manabii, yani au yani watu fulani hivi, yani kwa sababu yeye ashafanya vizuri sana kwenye huo muziki, ashakutana na wasanii, anajua.
Na yani legend alikuwa anaelewa kabisa. Kwa anajua hiki kikali kibora.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alinibadilisha mimi akili yangu. Yeye inawezekana ajui, lakini yeye ndo alibadilisha akili yangu hiyo siku.
Yes.
Yani alivyosema nikasema huyu ni Chege ndo kasema.
Na mimi naondoka naye huyo.
Na mimi ndo nabadilika leo leo naanza kurekodi nyimbo za kuimba. Kwa hiyo kuanzia pale nibadilisha.
Yes.
Nilikuwa na nyimbo zangu za rap nilikuwa na rekodi, lakini nibadilika nikaanza kurekodi nyimbo za kuimba.
Yeah. Ukaachana nazo.
Though sikuacha kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye muziki.
Okay.
Sikuacha, ila kila kitu kinahitaji mazoezi sana. Ushaelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo nimekuwa so bora tena huko kwenye huo upande.
Yes. Yeah. Na alikupa comment kama hiyo na akakusifia na vitu kama hizo hapo. Je, akutamani kwamba mfanye kitu wewe na yeye cha pamoja?
Na tulifanyaga wimbo. Kuna wimbo alikuwa ameuacha. Kwanza aliniambia nataka tuje tushirikiane tuimbe wimbo wa kupishanisha maneno.
Yes.
Umeona, kuna ngoma nyingine akawa ameiacha pale, alikuwa hajaimalizia. Umeona? Alipokuwa hajaimalizia, ile ngoma yani kuipata kwenyewe pia ni ngumu kwa sababu producer ambaye alifanya, Mungu amrehemu, ashafariki.
Yeah, man.
Amefariki mwaka jana, Staje, rest in peace.
Yeah. Yes. Yeah, sure.
Staje ndo alofanya wimbo wangu Analala.
Yeah.
Ndo producer alofanya wimbo wangu Analala. Yule ndo alokuwepo nayo ile demo kipindi kile.
Okay.
Kwa hiyo yeye aliacha wimbo wake. Unajua ni wimbo wake mkubwa.
Yeah.
Mkubwa karekodi wimbo wake afu unakuja kuingiza sauti yako yani bila ruhusa yake.
Yeah.
Kwa mimi niliingiza sauti nikamwambia producer, nikamwambia mimi naweka hapo sauti napata vitu. Weka. Weka.
Yeah.
Aka export akamtumia mzee. Kuja nashangaa mkubwa ananicheki. Ananiambia, yani noma sana. Yani umeua sana. Alikuwa anaelekea kwenye tour.
Yeah, man.
Umeona, alikuwa anaenda kwenye tour, yupo na wasanii pia. Mailisti wampiga ngoma kwenye gari, wakawa wanamuuliza huyu nani? Umeona kana dogo fulani hivi, dogo fulani hivi yupo pale kwa mkubwa.
Yeah, huyu ndo gani huyu? Yeah.
Umeona ya vitu kaa hizo, lakini kwa bahati mbaya wimbo haukutokaga.
Yeah, man.
Kwa sababu Mungu ndo anapanga bana mambo riziki.
Yeah. Sha mzee wangu, nashukuru kwa time yako, au sio bana? Mtazamaji wa Entertainment Corner ndani ya Cawabe Media, nilikuwa na Dawei hapa, Dawei Star, au sio bana? Tumepiga ma story mingi sana. Usiondoke, endelea kuing'ang'ania ya Cawabe Media, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Thread, kote huko sisi tunapatikana, au sio bana? Asante sana kwa time yako. Mimi ni KINDA, the brand ambassador, nilikuwa na Dawei Star. Oya Dawei, shukrani sana kwa time yako mzee wangu.
Haina noma, haina noma. Asante sana pia.
Pamoja sana. Poa.